Eneo la Maua, kaunti ya Meru, mawakili barabarani, mabango yakihadithia hofu yao. Ni maandamano yaliyofanyika kufuatia kupigwa risasi kwa wakili Kiremi Mbogo anayetambulika kwa kesi za makabiliano anazoshughulikia mahakamani. Kulingana na mashahidi, watu wawili waliokuwa wameabiri pikipiki walimfyatulia risasi alipokuwa akitoka ofisini kwake hapo jana jioni na kumwacha akiwa ameanguka kisha kutoweka. Wakili huyo alikimbizwa katika hospitali ya Maua Methodist ambapo inaarifiwa yuko katika hali mahututi. Mawakili wenzake wakiamini kuwa alilengwa kwa sababu ya kazi yake.
Kwa vyombo vya kisheria, idara za polisi, ili uchunguzi ufanywe na waliofanya hilo jambo waweze kuchukuliwa hatua.
Sio mara ya kwanza kwa wakili Kiremi Mbogo kushambuliwa, kwani mwaka jana mteja wake aliuawa naye akisalia na majeraha mabaya baada ya kushinda kesi iliyohusisha mgogoro wa shamba. Mwezi Julai mwaka huu, mahakama mjini Meru iliamuru Kiremi Mbogo kulipwa kima cha shilingi milioni 7.7 baada ya kukamatwa na kuzuiliwa kinyume cha sheria na halmashauri ya usalama barabarani NTSA. Mkuu wa polisi katika eneo hilo anasema msako waliompiga risasi unaendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.